Nyuma yangu ni mti ambao inadaiwa una miaka zaidi ya 100 ambao unapatikana hapa katika viwanja vya Gymkhana manispaa ya Morogoro. Katika mti huu watu mbalimbali hufika na kufanya ibada za kimila. Leo viongozi wa kimila makabila zaidi ya 10 wamefika katika mti huu na kufanya tambiko ikiwemo kuchinja kondoo wawili. Lengo ni kuombea amani na utulivu hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi.
Kugoni mwanamkulu kasekunza koba mtamara hasi kagoni kugoni funga mwanamkulu kasekunza kagoni kugoni funga mwanamkulu kasekunza.
Eneo hili lina historia ya miaka takriban 200 kwa sababu toka nyuma ya mwaka 1850 ndio wazee walikuwa wakikutana hapa kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Kulikuwa na mti mdogo tu hapa, na baadaye mmoja wa wazee ambao alikuwa mwenyeji anaitwa Mndewa Betelo. Mndewa maana yake ni sub chief. Basi alipofariki akazikwa hapa. Huu mti ukaja kukua mkubwa ukawa umemmeza, ni mti wa mtamba. Kwa sababu ndio wanapokutana na ndipo wanafanya maombi yao, ile kawaida yao ya maombi ikawa inaendelea mpaka hivi leo. Kwa hiyo hata lilipokuja wazo hivi leo kwamba wapi tukakae tuiombee nchi amani, tuombee uchaguzi wetu, pendekezo likatolewa tuje hapa kutokana na historia yake, kutokana na mahali ambapo kila mwaka tunafanya shughuli za aina hii. Kwa ni kwa ajili ya machifu wa Waluguru, lakini leo wamekuja machifu wa karibuni makabila yote 18 ya mkoa wa Morogoro. Eneo hili kuna kaburi vile vile la chifu anaitwa Betelo. Ilikuwa ni kaburi lakini likaja kumezwa na mti. Kwa hiyo ambao ndio hapa tunapoongea. Huyo ni Mruguru. Sub chief ni chifu mdogo wa Uluguru, bosi wake anaitwa Chifu Lukwele, nafasi ambayo ndio nimeshika mimi hivi sasa. Na huyu bwana anaitwa Chifu Magoma. Yeye anatokea sehemu inaitwa Tegetero, ni miongoni mwa machifu ambao kila mwaka wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya matambiko, kukutana, kubadilishana mawazo, namna gani mji wetu tunavyouendesha, mkoa wetu tunavyouendesha, kuombea amani wananchi pamoja na viongozi wetu.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia mila na desturi. Kingine niseme kwamba nchi hii haijapatikana kwa mitutu, nchi hii haijapatikana kwa maji ya washawasha, wala haijapatikana kwa virungu.